Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Taarifa kuhusiana na shirikisho la kimataifa la historia na takwimu la mpira wa miguu IFFHS limeitangaza ligi kuu ya Tanzania kuwa ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika na namba 39 kwa ubora duniani kwa mwaka 2022. Ligi hiyo imepanda kutoka nafasi ya 10 Afrika na ya 62 duniani kwa mwaka 2021. Mwaka 2021 ilikuwa namba 10 kwa ubora barani Afrika.
Mwaka 2021 tulikuwa tunashika nafasi
Duniani ya 10 ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania
barani Afrika, tulikuwa tunashika nafasi ya 10.
Ya 10 duniani 62. 2022 nafasi ya 5 barani Afrika.
Tumeupiga mwingi sana.
Tumeupiga mwingi na tumewapiga pia vibao Afrika Kusini ligi yao. Tumewapiga vibao Angola, tumewapiga vibao Tunisia, tumewapiga ngumi nzito.
Tunisia ameenda World Cup, unajua nchi yao.
Ndio. Sasa hiyo ni timu ya taifa.
Ndio timu ya taifa, lakini taifa lao lina ligi.
Ndio. Ndio.
Hawa wachezaji wengi wanatoka kule, lakini katika ligi yao pia kuna wachezaji ambao pengine walipata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa
Kabisa. Tumewapiga bao Nigeria. Tumewapiga bao Zambia. Ndio.
Na Chipolopolo ile ambayo ni ya moto huwa inatusumbua sana kwenye timu ya taifa.
Kumbuka Zambia anatoka Clatous Chota Chama.
Bana, haya maneno unajua wewe unaongea hivi, Edo yuko hapa. Baadaye si akaanza kutuletea habari zake za Arsenal. Hizi hapa inabidi ajue.
Ndio. Inabidi ajue kwamba
Yaani ajue kabisa kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara inashika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, tukiyapiga chini ama tukiyapiku mataifa ambayo ni makubwa tu katika soka barani humu.
Kabisa kabisa.
Sasa Jobu hapa simuoni.
Ndio.
Edo pia simuoni hapa.
Lakini Nasri yupo.
Nasri yupo.
Sasa Tuanze na Nasri au tuanze na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almasi Kasongo.
tuanze na Nasri.
Na hapa tutarudi kwamba hii namba 5, hii nafasi ya 5 barani Afrika inaakisi uhalisia. Almasi Kasongo hilo ana majibu yake, wala usiwe na shaka, winga tishio.
Ngoja, Almasi Kasongo.
Yupo hapo.
Yupo hapa, nimeshamuona Almas Kasongo. Twende tukamsikilize Almas Kasongo kama CEO wa bodi ya ligi.
Yes.
Ligi yetu inashika nafasi ya 5 ikitajwa kwamba ni kati ya ligi bora kwa hivi sasa na zenye kusisimua.
Yeah.
Yeye anasemaje ama wameipokeaje hii? CEO Almas Kasongo.
Kwa kweli kwetu sisi ni kitu kikubwa. Hatukufika hapo kwa bahati mbaya, unaweza ukaona ni juhudi kubwa za pamoja za wadhamini wa ligi yetu, juhudi kubwa za pamoja za vilabu, juhudi kubwa za pamoja makampuni ambao wanaunga mkono vilabu, juhudi kubwa za pamoja za vyombo vya habari, waandishi wa habari ambao muda wote wamekuwa ndio kama star, yani wanaisemea ligi yetu katika kiwango cha juu kabisa. Lakini unaweza ukaona kosa kubwa ambayo ligi yetu sasa hivi inayo. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kujipongeza sote bila kuwasahau mashabiki pia. Unaweza ukaona kwamba mechi zetu zinachezwa, mashabiki wanakuwa sehemu ya michezo yetu, kama wanavyojua kwamba shabiki ni wanasema shabiki ni mchezaji wa 12. Changamoto ambayo sasa tunaiendea ni kuweza kumaintain hiyo nafasi ya 5 katika viwango ambavyo watavitangaza katika mwaka huo unaokuja.
Lakini pamoja na hayo yote ambayo Almasi Kasongo umebainisha, je, takwimu hizi zinaendana na uhalisia wenyewe kwamba sisi kweli ni namba 5 barani Afrika?
Sasa namba siku zote huwaga haziongopi. Ni zoezi ambalo limefanyika kisayansi. Kwa hiyo siku zote huwezi kupishana na namba, huwezi, na ni taasisi ya kimataifa, ni taasisi ambayo imebobea kwenye mambo haya ya utafiti. Kwa hiyo kwangu mimi kama mtendaji ukiniuliza nitakwambia ni sahihi, mimi nakubaliana na hicho chombo ambacho kimefanya huo utafiti na kuiweka ligi ya Tanzania katika nafasi 10 katika ligi bora Afrika, lakini nafasi ya 39 katika ligi duniani. Na ndio msingi, unapoliendea jambo lazima ulifanyie utafiti.
Na unapofanya utafiti lazima uje na finding hizo ambazo umezipata. Wao wamefanya utafiti kila mwaka, huwaga wanafanya hilo zoezi. Unaweza ukaona msimu wa mwaka jana tulikuwa nafasi ya 10 kama sikosei, kwa tumesogea nafasi 5. Mwaka jana tulikuwa nafasi ya 52 kidunia, msimu huu tumekuja nafasi ya 39. Sasa yani sio jambo tu la feeling na emotions, hapana. Maana yake ni kwamba wataalamu walikaa kwa vigezo ambavyo wao wenyewe wanavitumia. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuja kufanya majumuisho.
Almas Kasongo, katika miaka ya hivi karibuni malalamiko sio mengi sana katika ligi yetu ya Tanzania, ukiachana na malalamiko ya waamuzi ya hapa na pale, pia yanapungua kwa kiasi fulani.
Yeah.
Pengine siri ya hiki ni nini?
Siri kubwa ni utawala bora na uwazi na uweledi. Fanya kazi kwa misingi ya utawala bora, uwazi na uweledi ndio kitu ambacho kwa kweli kama bodi kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu tumekuwa tukikipigania sana tangu Mheshimiwa Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ndugu yetu kaka yetu Bwana Wallace Karia ameingia. Unaweza ukaona ni namna gani ambavyo katika eneo la utawala bora tumeendelea kuimarika, tumeendelea kulifanyia kazi. Lakini kama unavyojua, unapokuwa na utawala bora automatically utakuwa na transparency kwa maana ya uwazi. Unapokuwa na uwazi automatically utakuwa mnafanya kazi zenu kwa misingi ya uweledi kwa maana ya professionalism. Kwa hivyo vitu vitatu ukivichanganya, ndio nafikiri matokeo yake haya sasa tumeanza kuyaona.
Naam, ni CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo akizungumza kwa jinsi alivyoipokea taarifa ya ligi ya Tanzania kuwa nafasi ya 5 katika ubora kwa sasa barani Afrika. Yaani katika bara zima la Afrika. Ukianza kuhesabu labda top 10 ya ligi bora barani Afrika, unaenda namba 1, 2, 3, 4, 5 unawakuta Tanzania.
Na katika mazungumzo hayo nimuuliza kwamba je, inaakisi uhalisia? Amesema hawezi kupingana na takwimu. Takwimu zimezungumza na waliofanya tafiti wamekuja kufanya tafiti, kwa hiyo yeye hawezi kupingana na waliofanya hizo tafiti, na anaamini kwamba tunastahili. Ni kweli Nasra Alfani inaakisi uhalisia?
Uhalisia wa hicho manake unatakiwa ujue walotoa hizo renki wame base kwenye kitu gani moja kwa moja.
Yeah.
Kama hujui kwamba wame base kwenye kitu fulani, inakuwa ni ngumu kusema kama kuna uhalisia ama hakuna uhalisia. Manake kuna ligi hapa tumezipita, alafu ukianza kufanya comparison inawezekana vitu vya haraka haraka, ukiambiwa ligi bora, inawezekana kuna ligi wanatuzidi.
Ndio.
Mfano kuonyeshwa kwa michezo yote, siamini kama ligi ya South Africa haionyeshwi kwa michezo yote. Kwa hiyo huwezi kusema kigezo cha kuwapita giant wengine ni ligi yetu kuonyeshwa. South Africa naamini inaonyeshwa. Huwezi kusema kwamba ushiriki, labda ushiriki mzuri kwenye tournament la bara letu husika, South Africa ushiriki wao ni mzuri kushinda wetu sisi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vigezo vingi vile vya haraka haraka ambavyo ukifikiria kichwani unaweza kuona labda kuna wengine wametuzidi, lakini kwenye renki hapo tunaonekana tuko juu yao. Lakini kama Mtanzania sasa,
Ndio.
nitafurahishwa kiasi fulani. Hawezi kutuweka pale alafu tukawa nothing moja kwa moja. Kuna kitu inaonekana kwetu kipo kizuri, na ndio maana angalau wamepata huo uwezo wa kutuweka pale. Yaani huwezi ukaweka pale alafu ukawa bure kabisa. Kuna kitu unakifanya kizuri, ndio maana unawekwa hapo. Na hata shirika lenyewe sio kwamba ni shirika la mtaani tu kwamba limeamka tu na kuamua kutoa hizo takwimu ambazo wamezitoa. Hapana, ni shirika kubwa la muda mrefu, nafikiri toka 84 lipo nchi kubwa kama Ujerumani, na sio shirika ambalo lipo chini ya FIFA moja kwa moja, lakini FIFA wanalitambua. Na ndio maana kuna baadhi ya awards ambazo huwa wanazitoa FIFA wanaziweka hadi kwenye website zao. Kwa hiyo ni shirika ambalo lipo rasmi kiasi fulani.